Mkuu wa shule ya sekondari Itaja pamoja na wanafunzi wa kidato cha nne wakiwakilishwa na dada mkuu pamoja na kaka mkuu wamepokea kwa furaha ahadi kutoka kwa mbunge ya kuwalipia ada wanafunzi watakaopata division 1. Madam, karibu SNADAREAL- Tv. Uweze kujitambulisha, pia uweze kuelezea mchango au namna ulivyopokea mchango wa Mheshimiwa mbunge Ramadhani Ighondo. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Matilda Ali Mlema, mkuu wa shule ya sekondari Itaja.
Sauti.
Naomba nimshukuru sana mbunge kwa kutuletea madawati, kwa sababu tulikuwa tuna shida sana ya madawati, ila tunamshukuru sana kwa kutuletea madawati. Pia namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuwamotivate watoto kwamba wale ambao watapata division 1 atawasomesha katika elimu ya form 5 na form 6. Nashukuru sana.
Asante sana. Na nini wito wako kwa wazazi kwa ajili ya kuwasaidia watoto waweze kujitokeza na kuja kuishi hostel?
Wito wangu ni kwamba wazazi watupe ushirikiano kwamba pale ambapo tunawahitaji wawe karibu, tunapoita vikao kwa ajili ya uchangishaji wa chakula ili watoto wakae hostel, watupe ushirikiano ili tufanye kwa pamoja ili tuweze kutoka hapa vizuri.
Ngoja.
Kwa majina naitwa Victoria Oscar Mwanga, ni kiranja mkuu wa shule ya sekondari Itaja, ni mwanafunzi wa kidato cha 3A.
Mwanafunzi Victoria, kwanza kabisa tumeona kwamba mbunge ameahidi kwamba kwa wale wote ambao watapata division 1 atawalipia ada kwa ajili ya kujiunga na kidato cha tano. Hii kauli umeipokea vipi au ahadi ya mheshimiwa mbunge?
Kwa mimi nimeipokea kwa moyo mmoja kutoka ndani ya moyo. Hii ina maana kuwa wanafunzi watakuwa na ushirikiano katika kufanya vizuri katika masomo, concentrate katika masomo yao na kuwa makini ili kufanya vizuri, ili ahadi hiyo aliyotoa mbunge iweze kutimizwa.
Wewe kama wewe, kwa mfano ungekutana na mbunge au upate fursa ya kuonana na mbunge wako, ungemweleza changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika taaluma?
Changamoto katika taaluma ni upungufu wa vitabu, vifaa vya kufanyia practical pamoja na darasa la kufanyia practical za science.
Asante. Wewe kama wewe, mheshimiwa mbunge katika shule hii ya Itaja Sekondari kupitia mfuko wa jimbo amewekeza au ameelekeza shilingi, ameelekeza madawati 50. Wewe kama mwanafunzi umepokea vipi au una kipi cha kusema kwa mbunge wako?
Cha kwanza ninasema asante, maana tulikuwa tuna upungufu wa madawati, wanafunzi walikuwa wanakaa chini, wanashindwa kuconcentrate vizuri katika masomo yao, wanakuwa akili inakuwa haipo makini. Lakini sasa hivi kwa sababu madawati yanaletwa, naamini watoto wataconcentrate vizuri katika masomo.
Nini wito wako kwa wanafunzi wenzako?
Wito wangu kama kiranja mkuu ni ushirikiano kwa wanafunzi wote na kuwa makini ili tuweze kutimiza ndoto zetu.
Wewe kama wewe una ndoto ya kuja kuwa nani?
Mimi nakuja kuwa daktari mkubwa sana duniani.
Daktari mkuu. Haya, asante na hiyo ndoto itimize.
Asante.
Karibu.
Kwa jina naitwa Enoch Panoli Kujinda, mwanafunzi wa kidato cha 4A, ni kiranja mkuu wa shule hii ya sekondari Itaja.
Ndugu Enoch, umepokea vipi motivation kutoka kwa mbunge Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, kupitia kwa katibu wake ambaye amesema kwamba kwa wanafunzi watakaopata division 1 jukumu kubwa ni kuwalipia ada kwa ajili ya kujiunga na kidato cha tano. Wewe umepokea vipi motivation hii au kauli hii kutoka kwa mbunge?
Tunashukuru kabisa kwa kauli aliyoitoa, tunaipokea kwa moyo wote, sababu itawasaidia wanafunzi kujifunza kwa bidii na kujenga taifa la kesho, ambao kwa wale watakaopata division 1 ni watajitokeza kwa wingi. Kwa sasa shule hii tunavyoangalia maumbile au nature za wanafunzi walivyo, watajitahidi kwa kweli. Tunaipokea kwa moyo wote.
Nini unamwahidi nini mbunge wako Ramadhani Ighondo? Je, nawe ni miongoni mwa wale ambao watatimiza hii ahadi aliyoitoa mbunge?
Nipo miongoni mwao kabisa. Ninahakikishia kwamba nitapata division 1.